Askari wa jeshi la polisi wilayani Geita ambaye hajafahamika majina yake anatuhumiwa kwa kuomba rushwa ya shilingi 200,000 kutoka kwa mwendesha pikipiki Bernard Jackson, mkazi wa kata ya Katoro anayefanya shughuli ya kusafirisha mkaa wilayani humo. Hayo yamejiri katika mkutano ulioandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wilayani humo kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi, ambapo Bernard Jackson amesimulia tukio la kuombwa rushwa ya shilingi 200,000 na askari huyo ambaye amekuwa akikutana naye mara kwa mara na kumkamata huku akidai kiasi cha fedha ili aachiwe huru.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuulize swali wewe. Kuna sekta mbili ambazo ni watumishi wa serikali. Jeshi la polisi linajitegemea na jeshi la maliasili linajitegemea. Sasa kero yangu, jeshi la polisi linakuwa linatunyanyasa sana,
Jeshi la polisi linawanyanyasa.
linatunyanyasa sana.
Wehe, wanafanyaje?
Unapobeba kamkaa gunia mbili, gunia moja, wanakukamata. Wakikukamata wanakupeleka sehemu, wanakuambia toa 200,000, na pikipiki wanachukua, halafu na wewe wanakupeleka ndani. Hawakupeleki wala maliasili, wanakuambia tupe 200,000 hapa. Ukishawapa 200,000 wanakuambia kwamba usiwaambie hata maliasili. Unaona? Sasa unajiuliza, hii polisi imekuwa maliasili, imekuwa nini? Mbona maliasili sio hivyo? Ukishawapa tu 200,000 tena wanakusubiria hata huko wanaficha gari. Unaona? Wakishaficha gari wanakusubiria unafika, wanakukamata. Ukishawapa tu 200,000. Sasa hiyo ni sekta maliasili na jeshi la polisi, vitu viwili au ni kitu kimoja? Nataka unijibu, ndio nakwambia. Polisi imekuwa balaa kuliko kwenye sekta. Wanakusubiria kule, wanakukamata, halafu wanakupiga, wanakuomba 200,000 na pikipiki wanapeleka, halafu unatoa 200,000. Je, maliasili wanafanyaga hivyo?
Wewe unatoa kama rushwa.
Nitoe rushwa, halafu wanakuambia kwamba usiwaambie maliasili. Jeshi la polisi la Geita, kituo cha polisi cha Geita, wanakuwa wanaenda Mbabani genge tano, wanasubiri yani masaa 24.
Haya, sasa sawa.
Ukishatoa 200,000. Sasa hivi kwa leo wamenikamata mimi, nilikuwa na gunia hizi, wakaniomba 200,000, nikwambia sitoi. Wakasema hivi tunaenda nayo pikipiki. Kwa kweli mkuu wa mkoa, yangefanyika mauaji huko. Kama wako hapa wajifunze. Kwanza nimeumia, nikawaachia mkaa, wakapeleka wakaenda kuuza wenyewe. Unaona, kama vijana wako wanajituma na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa kituo, jameni utusaidie.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi ACP Safia Jongo amesema jeshi linashirikiana na majeshi mengine pamoja na raia katika kukomesha vitendo vya rushwa, huku akiahidi kulifanyia kazi sakata hilo linalomtuhumu askari huyo anayetuhumiwa kukiuka maadili ya kazi.
Jeshi la polisi tumepewa jukumu la kukamata pale tunapotilia mashaka kwamba kitu hiki ulichonacho unacho kinyume cha sheria, au jambo hilo unalolifanya unalifanya kinyume na cha sheria. Lakini mamlaka hayo sio kama hivyo wanavyofanya sasa, kwamba ukikamata lazima umfikishe huyo mtuhumiwa, awe wa maliasili, awe wa TANAPA au kesi yoyote inayohusiana na hivyo. Wakufikishe kituo cha polisi, wafungue kesi, kesi hiyo baadaye inahamishwa na kupelekwa kwenye taasisi husika, au la, sisi wenyewe tutaipeleleza na kupeleka kwa mwanasheria na mwanasheria ataendesha mashtaka. Kwa hiyo hilo ni kuweke wazi kwamba polisi mamlaka hayo anayo, ila sio kukamata na kukudai pesa. Kama polisi anakukamata na kukudai pesa na sio kukupeleka kituoni, hicho kitu anachokifanya anakifanya kinyume na sheria. Na viongozi wapo. Sidhani kama viongozi ulishawahi hata siku moja baada ya kukamatwa ulienda kituo cha polisi na kutoa malalamiko juu ya hao askari waliokukamata.
Huwa tunaendaga, tukienda unafika unafukuzwa.
Nitachukua namba zako, tutafungua jalada la uchunguzi na kama ni gari unalikumbuka, kama ni askari unamfahamu huyo askari na hao waliohusika wote, Watachukuliwa hatua za kisheria.
Ni yule askari anayeendesha gari la Geita limeandikwa Geita OCD, lile leusi, huyo mangi yule mweupe.
Sahihi kabisa. Utakuja utaandika maelezo na kesi itafunguliwa dhidi ya hao askari na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Hata leo walikuwa wananiomba 200,000 nisingetoa. Hata huyu mzee mkuu wa wilaya Magembe alishawahi kutusaidia. Tulikamatwa na polisi mwaka juzi, tukawa tumepelekwa wapi? Mahakamani. Polisi wakaitelekeza ile kesi, wakahudhuria mahakamani, pikipiki ikapelekwa mali asili, wakaanza kudai nini? 500,000, wakati wameitelekeza kesi. Leo hii mheshimiwa, tunapeleka kamkaa, tunakamata, tunaambia toa 200,000, na mimi ni mpangaji na watoto 7 wanasoma sekondari, tutafanyaje? Fanya hizi maamuzi hapa.
Tutakuja na mimi tutaandika maelezo, nitafungua kesi dhidi ya hao askari na hatua zitachukuliwa dhidi ya hao askari. Na niwasihi wananchi wote wa Katoro, usikubali kutoa rushwa kwa sababu yoyote ile. Usitoe rushwa kwa sababu ya dhamana, usitoe rushwa kwa sababu ya huduma ya kipolisi. Polisi akikukamata akupeleke kituoni. Tatizo ni kwamba wewe unajua umekosea, kwa hiyo unaamua kucompromise na wale askari. Msikubali, kile kitu unachokifanya ni kinyume cha sheria. Na mimi kamanda huwa sikubali askari afanye kazi kinyume cha sheria. Kwa hiyo hilo lililokupata, na kama kuna mwingine liliyempata linalofanana na huyu, aje, tutaandika maelezo yenu, tutafungua kesi dhidi ya askari na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ametoa wito kwa wananchi kuwa kama kuna watu wanaombwa rushwa, wananchi wanapaswa kutoa taarifa kwenye taasisi zinazohusika ili wahusika wachukuliwe hatua kali.
Na kama kuna mtu au taasisi au mtumishi wa umma anakudai rushwa, tunazo taasisi za kupambana na rushwa. Nenda kule, toa taarifa, unaweza ukapewa na hela za kwenda kutoa rushwa na wakaja kukamatwa wale wote ambao wanachukua rushwa. Kwa hiyo la kwanza tulifanye hivyo. La pili, kwenye hayo matukio ambayo umeeleza vizuri, na kwa sababu taratibu unazijua, sasa uje hapa kwa kamanda wa polisi wa mkoa achukue namba zako za simu, atakutafuta, watafuatilia hayo matukio ili tuweze kukomesha kwa watumishi wasiokuwa waadilifu.